Nimechoka kula vibamia, nenda shika mamilioni na sio vimia mia nyie. Dar es Salaam wengi wanapasifia, kuna lienda na karudi akarudi anapata.
Me and somebody.
Yaman, mambo vipi? Mambo poa kama kawaida, it's Baddest one top in town. Me niko hapa tukiwa kwenye Me and Somebody. Niko mimi ambaye ni N5, lakini niko na somebody humu ndani, tutapiga naye mastori mengi. Najua ulikuwa unatamani kujua ni nani ambaye niko naye humu ndani na kwa nini yupo humu, lakini pia utajua ni nini ambacho tunaenda kuzungumza naye. Zo ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa kuweza kupia kwenye 27 TV. Najua nilivyosema hivyo kuna kumbukumbu zitakuwa zimetrace back hapo, si ndio? Niko humu ndani Me and Somebody, nyuma kamera ni Uswadi the videographer.
Me and somebody.
So ni Masoso, unaweza ukaiongelea vipi project ya Around the Corner kwa muda mpaka huu hapa? Umeongea vitu vingi, lakini natamani ujue unaiongelea vipi kuhusiana na project ya Around the Corner.
Unajua Around the Corner bana ni project ambayo mimi kwangu naipigia, yani namna ninavyoizungumzia ni tofauti kidogo, kwa sababu toka nimeachia audio mpaka video kuna impact nyingi ambazo zimeonekana kwa ajili ya hii ngoma. Kwa sababu impact ya kwanza ni kuwa brand ambassador wa kampuni ambayo ni Mwainunu Pamba Kali. So vitu vyote hivi vimetokea vingi sana baada ya kutoa Around the Corner.
Around the Corner.
Na hata impact tu ya mtaa na familia kuongezeka, imekuwa familia kubwa sana baada ya kutoa Around the Corner. So mimi kwa namna ninavyoichukulia Around the Corner ni ngoma ambayo imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, man. Ngoma ambayo umeipa nguvu kama sio zaidi, basi umeipa nguvu kwa kipindi hiki kwa uwezo ulionao, kwa sababu tumeona umefanyia promotion kwa kiasi kikubwa, media tours zimekuwa nyingi, shuka hizo hapo tumeona umefanya media tour Mbeya, umefanya Iringa na Dar es Salaam, si ndio?
Yes. Yeah. Yes.
Imekaa vipi kwa hiyo hapo?
Ni ile hali tu ya kufikisha nyimbo ambapo inatakiwa, kwa sababu huwezi ukaishia tu kuweka nyimbo YouTube kwenye platform zako zote, lakini tunaamini kuna watu ambao wanasikiliza radio tu, kuna watu ambao yani hata radio asikilizi lakini anakuwa nayo tu kwenye memory yake. So ni katika jitihada za kuifikisha ngoma ambapo inatakiwa ifike. So hata ni Masoso nimefanya hivyo hivyo kwenye Around the Corner.
Me and somebody.
So ni Masoso, tumeongelea project nyingi ambazo umezitoa huko nyuma, tushapiga story nyingi nyingi. Tumeona kuna project kubwa mbili ambazo umezifanyia double release. Tukianza na project ya Njia, hii imekaa vipi? Tumesikia ngoma humu ndani, ni Masoso ameongelea njia aliyopita, njia ambazo watu wengine wanastahili kupita na ishuka hizo hapo. Ni Masoso, unaweza kutuambia ni nini zaidi ulikilenga kwenye Njia, ama project ya Njia imebeba nini kikubwa kwa ni Masoso?
Ni kuendelea kuaminisha watu kwamba njia zingine ambazo zinapitwa ni mbaya, lakini njia muhimu kuliko zote ni njia yako. So hata ile niliyoisema mi njia ni njia yangu, lakini inaweza ikawa inafanana sana na njia yako, lakini yote ya yote ni kwamba tunabaki kwenye kuelimisha jamii. Unajua jamii inatakiwa ipate kile ambacho inatakiwa ipate, kwa sababu msanii ana nguvu sana, anaweza akaelimisha akaburudisha, lakini akifika mbali sana anaweza pia akapotosha. Kwa hiyo njia yangu inaweza ikawa ni funzo sana kwa vijana bwana.
Kioo cha jamii huyo.
Yes.
So project ya Njia tuna evaluate vipi? Kwa sababu mwanzoni tulisikia project ya Around the Corner uliipa nguvu na ishuka hizo hapo. Kwenye project ya Njia ni muda mchache imetoka, umefanya double release.
Yes.
Ngoma nyingine inaitwa Natamani, ambayo ni project kubwa zaidi tunaweza tukaiongelea kwa sababu ni Masoso tumekuwa tukimsikia kwenye ngoma nyingi.
Yes.
Hata kama wewe ambaye unafuatilia muda huo 27 TV, ukienda kwenye YouTube account ya ni Masoso, ngoma nyingi amefanya peke yake, collab ni chache kuliko ambazo yuko peke yake.
Yes. Yes.
Tunaona collab nyingine pia ni collab kubwa tunavyo tukiivali na ngoma ambayo imeimbwa humu.
Unajua bana, kufanya kazi mwenyewe ni kuaminisha watu ukamilifu wa kipaji chako, lakini sometimes watu wanaokufuatilia na kusupport wanahitaji kupata test tofauti kwa msanii mwingine. So hata mimi ni Masoso ni wakati ambao watu wanahitaji kupata test ya msanii mwingine, lakini katika wasanii ambao tulikuwa tumewaplani kwa wakati huu ni BELLE9. So BELLE9 hata alivyoisikia flame ya Natamani akaona humu kweli natakiwa kufanya jambo. So BELLE9 alivyoisikia akaingiza verse chorus yake pale, ikawa unyama na mpaka ikatokea hiyo Natamani. So ilikuwa ni muda ambao BELLE9 anatakiwa aniimbie chorus.
Aimbie chorus.
Yes.
Ndio kitu ambacho kilikupeleka huko.
Yeah.
Ilikuwa vipi mpaka tunampata Ben Pol nani BELLE9 kwenye project yetu ya Natamani?
Yeah.
Ilikuwa vipi na unaweza ukashare kimtindo zile moments za studio na kitu gani ambacho umelini, kwa sababu BELLE9 anawakilisha game kutokea Morogoro, sio nyanda za juu kusini, si ndio?
Yes.
So ni kitu gani ambacho tunaweza kusema umekisoma kutokea kwa watu ambao wako kwenye mainstream, lakini pia kutokea ukanda mwingine Na ambao wewe unaapia?
Kitu ambacho tulikuwa tumetegemea sana kwa BELLE9 ni BELLE9 na Morogoro yake na NI Masoso na Mbeya yake. Na ukiangalia BELLE9 ana mwingiliano mzuri sana na Mbeya since day one.
Okay.
Unajua amewahi mpigia chorus kali sana Quick Luck, kampigia chorus sana kali sana Azma Mponda, kaja kwa mwanangu Adogado. So wakati huu ni wakati wa kumvusha NI Masoso kwa chorus kali. So kwa kuangalia tu hiyo combination tukagundua BELLE9 ni mtu ambaye ni damu na Mbeya, pia anaweza kumvusha NI Masoso kwa wakati huu.
Yeah, man.
So ni kitu ambacho tulikuwa tunahitaji sana kukipata kutoka.
Me and Somebody.
Ni chemistry ulionayo na Green City, lakini pia ni nafasi alionayo kwenye kuupush muziki wa NI Masoso.
Yes. Yes.
NI Masoso umefaulu kufanya muziki biashara, umefaulu kuvuka mipaka kutokea Mbeya kwenda sehemu zingine. NI Masoso huyu ambaye tunamzungumzia, ni kitu gani kikubwa ambacho tunaweza kusema kinamfanya aamini kwamba ana uwezo mkubwa? Ndio, kila mtu anajua ana uwezo mkubwa, lakini ni kitu gani ambacho kinamfanya tuamini ama yeye aamini kwamba ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kufanya zaidi ya alichokifanya?
Yes. Yeah.
Okay.
Unajua bana, ukiachana na ukali, ukiachana na nini, unajua sometimes unaweza ukawa mkali ukawafokea mpaka watu ambao wanakusupport. So mimi huwa natumia sana respect, naheshimu sana kila mtu.
Yeah, man.
Sijali huyu ni mtu wa wapi, huyu ni mdogo, huyu yukoje, huyu yukoje. Mimi naheshimu sana kwa sababu katika hizi engo za kutimiza ndoto bana, unaweza ukavushwa na mtu ambaye hukutegemea. So ni kitu ambacho natumia sana na ni silaha yangu ambayo mara nyingi sana inanipa matokeo mazuri. Yes.
So NI Masoso tunamwangalia ni mtu ambaye respect ama nidhamu inamfanya aendelee kumaintain hapo alipo.
Yes.
NI Masoso tunaweza kusema amefika kwenye ile safari ambayo tunasema labda yuko kwenye mainstream ama bado hatuwezi kujivali huko.
Sisi ni mainstream, tumeingia muda sana. Lakini hatujafika tunapoenda.
Okay. Yeah, man, NI Masoso tumeongea mambo mengi kuhusiana na project hizi ambazo umezitoa, tumeongea mambo mengi kuhusiana na kazi zako ambazo umezitoa. Ni nini ambacho unatuaminisha? Kwa sababu mpaka leo hii tukija kuangalia kati ya Njia na Tamani zina muda mchache sana. Ni nini ambacho umekiona, lakini pia na ni nini ambacho unataka kuwaaminisha watu ambao wanafuatilia game ya NI Masoso, kwa ambao wameanza kukusikia na ambao wanaanza leo kukusikia na wanaenda kukufuatilia kuanzia muda huu?
Kikubwa mimi ambacho naomba tu kwa watu ambao wanamsupport NI Masoso since day one ni kwamba waendelee kumsupport. Unajua nakuwa proud ninapoona familia yangu ina enjoy kile ninachokifanya.
Yeah, man.
Familia yangu inasema ndio Masoso hapa ndio sehemu ambayo tunapendaga sisi. So waendelee kumsupport NI Masoso kwa sababu baada ya hapa tunaendelea kufanya project hasa zile ambazo wanapendaga. Kama wanahitaji collaboration, nafikiri maoni kuna sehemu wananipa Instagram, hata ukiniwekea comment YouTube hapo hapo kwenye ngoma hakuna ubaya.
Haina no.
So huwa mimi nafuatilia sana. Yawezekana nisikujibu lakini nikaja kufanya kile ambacho ulicomment wewe.
Unatamani.
So waendelee kumsupport Masoso. Issue nyingi sana zinakuja, mziki mzuri, tuendelee kuishi na NI Masoso. Unyama mwingi upo mbele.
Yeah, man.
Yeah.
Nilikwambia me and somebody hapa vinakuja vichwa tu, unaweza kuwa unanielewa. Na kiuhalisia umeshakula hicho chuma. It is me ambaye ni L5 na somebody ambaye alikuwa ni Masoso. So ni L5 na NI Masoso. Tumepiga mastori mengi kama unavyojua. Mambo yalikuwa ni mengi sana, project ni nyingi, tumesikia game ya NI Masoso inavyoenda, progress yake na ni nini anachokitamani kama ngoma yake ya mwisho ya kwake yeye na BELLE9 alichokisema, nini anakitamani. Mimi naitwa L5 is the baddest one top in town. Nilikuwepo hapa kwenye 27 TV, me and somebody nyuma kama ni also videographer. Ciao, tukutane tena siku nyingine.
Me and Somebody.